Tunda amemjia juu Fred Vunjabei baada ya Fred Vunjabei kumwambia Tunda kwamba aliachana na Whozu na Tunda yeye anataka kukaa kwenye status kwamba yeye ndo aliyemwacha Whozu. Sasa Vunjabei kuna maneno ambayo ameongea ambayo Tunda hajapendezwa nayo. Mimi nataka umsikize Vunjabei alafu utakuja kujua pia Tunda alichokizungumza juu ya hiyo statement ambayo Vunjabei amekuja nayo bana.
Nilimuona kwamba hamuhitaji yule dada tena. Alinionyesha wazi yule dada tena. Alinionyesha wazi. Kwa hiyo sababu ya pili ni kwamba mara nyingine ni kwamba yule dada, kwa sababu unajua huwa hatuchukui tu side moja views. Kuna mtu mmoja aliongea na yule binti akaniambia anaamini kwamba yule binti naye hamtaki. Sasa nikawa mimi nimeona Whozu hamtaki yule dada, na yule dada naye ameonyesha hamtaki Whozu. Kwa hiyo tukasema sasa hii ni ya kwanza, hii haijawahi kutokea. Kwa sababu waga wanaonyesha, yani siku zote wanaonyesha kwamba kila mmoja anamtaka mwenzie, lakini tu ugomvi umewatenganisha. Lakini this time wameonekana wote wawili hamna anayemtaka mwenzie hapo katikati. Kwa hiyo mimi nikasema this is a new thing. Ngoja tusubiri siku 90. Kabla hujafika siku ya 90, dada akatambulisha boyfriend, Whozu naye akaja kututambulisha shemeji yetu kipenzi Chimamu.
Umeelewa eh? Sasa Tunda hakulikalia kimya hili swala. Kupitia comment section ame comment hivi: huyu baba na data Fred Vunjabei unachanganyikiwa au unataka matatizo na mimi? Hivi unanijua vizuri? Tuliza mshono wewe. Whozu alikuwa na nguvu gani ya kusema hanihitaji mimi? Unawashwa wewe. Ungesema nimemwacha kwani ungekufa? Usinitibue bana. Siasa imekushinda sasa unataka kurudi mjini, si ndio? Tuliza mshono, umri hauruhusu feken. Wenyewe mnajua nguvu mlizotumia Whozu akubali kuachana na mimi. Sasa katulia zake mnaanza chokochoko za kipuuzi. Watu wazima hovyo, hebu mwacheni kaka wa watu atulie kwenye mahusiano yake. Utaamka unataka nikasirike nianze kuchafua hali ya hewa ili aachwe mwenzenu? Hebu acheni roho mbaya bana. Ni roho mbaya tu zimewajaa. Kuekti kusizidi kiwango cha maisha ya ukweli. So ukisikiza vizuri, ukiangalia vizuri utagundua kwamba kuna vitu vingi sana vilikuwa vinaendelea nyuma ya pazia kuhusiana na mahusiano ya Whozu na Tunda, kwa sababu as you can see mwenyewe mlifuatilia ile mambo ni kwamba Tunda aliwahi kusema kwamba hakuwa na mahusiano serious na Whozu mwanzo. From the beginning walikuwa amelipwa Tunda ili aweze kufanya kiki na Whozu ili aweze kubaki mjini. Si mnajua tena kiki ni Tunda eh? Sasa akawa amekubali, akachukua hela akafanya kiki ya kwamba yeye awe na mahusiano na Whozu ya uongo uongo. Mwisho wa siku akajikuta ameingia kweli kwenye mahusiano ya ukweli kweli, na bahati nzuri au mbaya sasa akajikuta ameshapata na ujauzito, hatimaye akazaa. So kiki ikageuka kuwa kweli. Sasa Whozu akawa anaendelea kung'ang'ania kubaki na Tunda, wakati Tunda alikuwa hamtaki tena Whozu. So kina Vunjabei na ndugu zake kina Frank Knows wakawa wanambembeleza Tunda aweze kubaki kwenye mahusiano na Whozu, but kwa bahati mbaya Tunda akawa hataki kabisa kurudiana na Whozu mpaka alipokuja kuingia kwenye mahusiano na Meja Kunta. Though inasadikika pia mahusiano ya Meja Kunta na Tunda ilikuwa pia ni deal, yani yananunuliwaga tu ili aseme fulani mpenzi wake, wanakaa kwenye mahusiano hayo kwa muda ili yule mtu apate attention zaidi. Na juzi pia mmemuona Tunda katika video ya Meja Kunta tena, na hiyo ni kwa sababu bado yuko kazini. Though walikuwa wameachana, lakini sasa hivi wamerudi.
Kesho sina mashaka na niendako, aliyenivusha jana kanifikisha.
Sijajuaga Tunda anafanyaga kazi gani mjini, lakini ni mmoja kati ya wadada ambao wanaishi vizuri sana mjini, na ndio maana hababaiki na kitu chochote. Ndio maana hapo amemnyamazisha Vunjabei na kumwambia kwamba ama azungumze kile kitu ambacho kimekuwa kikiendelea katika maisha yake yeye na Whozu. Sasa hapo ndo penyewe. Kuna makubwa sana ambayo yanaendelea nyuma ya pazia ambayo ninyi watazamaji na wafuatiliaji wa kwenye mitandao ya kijamii mnakuwa hamfahamu ama hamuelewi, lakini wao wenyewe wanakuwa wanajua ni vitu gani wanavyovifanya, na mwisho wa siku wanajikuta wakigombana. Sasa wanaanza kutoa siri kama ambavyo Tunda hapa anasema kwamba atakuja kufanya, lakini good thing ni kwamba hajafanya bado, ila amewapa warning wakae kimya wasiendelee kumchokonoa, kwa sababu kwa hiyo statement ya Tunda kusema kwamba mwacheni mwenzenu atulie kwenye mahusiano yake ni kwamba inawezekana kabisa Whozu ameendelea kumsumbua Tunda hata baada ya kuingia kwenye mahusiano na Wema. Ndio maana Tunda anasema kwamba endapo atazungumza hivyo vitu ambavyo wanamchokonoa navyo, basi Vizungumza huenda mahusiano ya Whozu na Wema yakaharibika. Sasa inawezekana pia Whozu yuko kwenye mahusiano lakini bado anamsumbua Tunda. Sasa hiyo inaweza ikawa moja kati ya sababu kubwa sana ya kuharibu mahusiano ya Wema Sepetu pamoja na Whozu. Kwa hiyo ina maana Whozu jamani kweli bado anammisigi tu Tunda. Pamoja na kwamba yuko na TZ Sweetheart. I say, hey, hii ni kubwa kuliko. Hii ni kubwa mpaka kubwa tena kabisa. Whozu mwenyewe yuko zake busy na maisha yake na chimama wake, hana habari, anaendelea na mishe zake, mitikasi zake kama kawaida. So kama kuna kitu ambacho kinaendelea behind the cameras, behind Instagram, ni yeye pamoja na roho yake ndo anajua. Lakini huko kwenye show off huko, amekuwa akishow off habari za chimama tu. Hakuna habari sijui za Tunda sijui kafanyaje. Unajua ana mtoto wake yule bwana. So sometimes inakuwa ni vigumu kidogo kuweza kumsahau kirahisi rahisi.
Nikupitendi maisha siwezi, naipenda tabia yangu.
Whozu mwanamuziki mzuri sana jamani, sikia hii.
Tumbo amebanwa choo. Eti nyo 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 nyo, utayaweza tuchambane o. Auna show, auna do, abila filter utoboingo.
Sasa Whozu mziki wake kuna baadhi ya watu hawawezi kuelewa kwa sababu anafanya rap cartoon sometimes, alafu anaimba. Unajua huyu ni comedian by nature, yani amezaliwaga tu awe comedian na alianzaga kwenye comedy, lakini sasa hivi ndo ameamua kuingia katika masuala mazima ya music, lakini mziki wake pia anaufanya kiu comedy pia. Aha, sasa da hii mambo hii inaenda mbali. So kwa kifupi, Tunda anajaribu kutuonesha kwamba yeye ni mtu wa namna gani, ni mtu wa kudiliwa bana. Alafu kikubwa ambacho amekerwa na Vunja Bei ni kwamba anataka kumlinganisha yeye na Whozu, na wakati yeye anajiona yuko katika klasi nyingine. Kwa hiyo hataki mambo ya kulinganishwa na Whozu na kusema eti kwamba waliachana, ila makubwa. Ila anachotaka yeye ni kwamba waseme Tunda alimwacha Whozu, na ndio maana amemuuliza kwamba kwani ukisema mimi ndio nimemwacha utapata hasara gani? Na wao hawataki kujishusha kwenye status kwamba yani waseme wameachwa alafu kitokee nini. Kwa mambo ni mengi jamani. Tunda anataka kubaki pale kileleni kwenye status, na wao kina Vunja Bei hawa kina wanaita nini, too much money, hawataki habari za kubaki chini chini. Ugomvi unaanza upya, mambo yanaanza kuwa mabichi. Sasa usije ukamharibia Whozu wa watu, usikute ashawahi kumkatia tena Tunda akiwa kwenye mahusiano na Wema, alafu akamkera Tunda akaeropoka, Whozu akaingia matatani. So hiyo ni mbaya sana, wajiangalie sana katika interviews ambazo wamekuwa wakizifanya, kwa sababu at the end of the day this is their lives. Kuna maisha ya Tunda, kuna maisha ya Whozu, kuna maisha ya Wema, na yako yana depend each other, Kwamba Tunda akiharibu kamharibia Whozu, Whozu akiharibu karibu kwa Wema, na mambo mengine yatakuwa hayako sawa. So mimi sina la ziada, tukutane tena next time. Bye bye.